Jamani, sijui ni homa gani ambayo imenishika. Nakohoa, nasikia na bana na pumzi, hata sijui shida ni nini.
Wa kaka vipi bana? Tatizo gani kwani? Unajua mimi sikuelewi bana.
Kakangu sijui, lakini naona kama ni homa tu ya kawaida.
Homa gani ya kawaida bana, toka jana nakohoa, pumzi ziko juu. Waumwa wapi kwani bana? Wasikiaje yani?
Kakangu naona kama ni homa kawaida tu, nikimeza tu dawa za mitishamba nitapona.
Dawa za mitishamba nini siku hizi kunkua kubaya bana? Hamna dawa za mitishamba siku hizi bana. Corona yaenda.
Najua nkubaya, lakini sasa tafanyaje kakangu? Nitapona tu, hata usijali.
Sasa hapo ukianguka uniache peke yangu bana. Na sote tumeambiwa tumeumbwa kiumoja.
Najua kakangu, lakini ukisema mambo ya hospitalini kakangu, wewe mwenyewe una pesa. Kazi yako yenyewe ndio hiyo kakangu, tukisema tunaenda hospitalini utatoa wapi pesa za kulipa hospitalini?
Anajua hospitali ni gharama, lakini afya yako ni bora mwanzo, fikiria. Twende tu hospitali bana.
Najua kakangu, lakini hospitalini kwenyewe ukiangalia kumejaa watu ambao wana madhara ya corona kibao.
Mimi acha nikwambie, siku zote muamini Mungu. Corona iko, lakini cheki, kugua si kufa bana siku zote.
Najua kakangu, waweza kuwa sina corona, lakini nikifika pale inaweza kuwa wale watu wako pale vile wagonjwa wenyewe wana corona kibao.
Mimi nitakutunza na kuahidi mimi nitakusaidia. Twende zetu hospitali bana.
Hakuna shida, twende basi kakangu.
Twende zetu hospitali bana. Huwezi kukaa hivi bana. Twende hospitali. Kaa hapa bana, kaa. Kaa hapa. Wewe jipumzishe tu hapa.
Sawa kakangu, inshallah.
Sasa ndo tumefika hospitali. Ngoja mimi basi nikaangalie kama daktari yuko ndani.
Sawa kakangu, kaangalie kama daktari.
Wewe jipumzishe. Dokta.
Come in, come in, bro, come in.
Oh, njoo njoo, dokta yupo dokta.
Yeah.
Pole pole. Ingia. Yupo dokta. Ambia. Pumzishe.
Habari yenu pesha.
Nzuri.
Sana vipi lakini mwendeleaje?
Tuendelea vizuri bana. Tuko sawa.
Alhamdulillah. Kwa majina aitwa na?
Mimi naitwa Muhammad bana. Mimi sasa hapa nimemleta huyu ndugu yangu.
Na huyu aitwa nani huyu?
Mimi naitwa Brian, doctor.
Oh, sasa kati yenu ali nani mgonjwa?
Huyu ndo mgonjwa.
Ndio mgonjwa Brian, si?
Na naitwa Brian.
Mm. Ehe, nieleze shida zako sasa.
Mimi bana doctor, nimekuja hapa tangu jana nasikia baridi.
Mhm.
Usiku ikifika nasikia kukohoa sana.
Mm.
Alafu naona kama temperature yangu iko juu sana. Nikila sina ile ladha ya chakula, sisikii ladha ya chakula kabisa.
Oh, sasa itabidi sasa nikupime damu sasa. Kwa sani yako Bwana Muhammad, tungojee nje kidogo nimpime.
Haina shida. Ruksa bana.
Alhamdulillah.
Pime vizuri bana.
Inshallah, hata usitie shaka.
Oh, utapimwa pimwa bana.
Hakuna shida.
Dokta mtunze sana ndugu yangu bana.
Hata usitie shaka, hapo ushafika.
Sawa bana. Mimi niko hapa nje basi.
Sasa Brian, acha ngoja nikuangalie kama uko sawa hapo.
Naam.
Ngoja nikudunge sindano kiasi. Maana naona kiasi uko sawa hapa. Brian,
Naam.
acha basi niende labu, niende nikaangalia hii damu yako kama iko sawa.
Sawa doctor.
Sawa bro.
Sawa doctor.
So Brian, venye mimi ninavyoona, venye ninapima hiyo damu, naona kama kuna tonsils pia, Sema hapa nadhani magonjwa mengi hapa.
Naam. Naam.
So itabidi wewe nkulaze upimwe. Ni kwa vizuri zaidi.
Haina shida dokta. Haina shida dokta.
So nilikuwa ningependa nimuone Muhammad. Muhammad. Please come in, come in. Karibuni, karibuni huko kwa labu.
Dokta, lakini mbona tumechange mahali?
Hapa ndio mahali pa kusema kama huwa ana ugonjwa nini.
Mbona mimi sielewi? Sisi tulikuwa kwenye ile room nyingine, mbona sasa mtuleta paka huku tena na mgonjwa wangu?
No, no, no. Si hivyo, hapa ndo mahali pa kupima damu nini.
Oh, hapa ndo.
Sasa damu yake iko hapa, nishaileta hapa.
Oh, hapa ndo anipa.
Sasa ndo nataka nikwambie results kiasi.
Oh, sawa.
Sasa huyu brother nimempima kila kitu.
Ndio. Ndio.
Yuko sawa, lakini shida ni kidogo kuna ile magonjwa madogo madogo, afaa niendeleze kumpima.
Ndio. Ndio.
Sasa hapa kilichobaki ni mlaze tu.
Ati nini?
Itabidi tumlaze huyu brother.
Tumlaze.